Neymar bwana ameomba kurudi Barcelona. Hii iko wazi kabisa. Tunafahamu Neymar ametokea katika klabu ya Al Hilal ya Paris, Saudi Arabia na kurudi katika klabu yake ya utotoni, klabu ambayo ilimfanya Neymar aweze kufahamika, na ni klabu hiyo ni Santos. Sasa moja kati ya watu ambao walimfanya Neymar mwaka 2013 kuweza kutoka Santos na kwenda katika klabu ya FC Barcelona, Bwana Andre Cury ameweka wazi na kusema kwamba Neymar ana asilimia kubwa ya kuweza kurudi katika klabu ya Barcelona. Lakini kubwa zaidi amesema kwamba Neymar kwa jinsi anavyomtazama sasa hivi yuko fiti, yuko vizuri kuweza kucheza soka la ushindani. Lakini changamoto ambayo inakuja sasa kwa kocha wa kikosi cha FC Barcelona Bwana Hans Dieter Flick amesema kwamba moja kati ya kikwazo kikubwa na wasiwasi ambao yuko nao kwa mchezaji huyu Neymar Jr, la kwanza ni umri wake, na nikwambie tu kwamba Neymar ana umri wa miaka 33. Je, kama umri ni kikwazo, Roberto Lewandowski ana miaka mingapi? Lakini moja kati ya changamoto nyingine ambayo ameiweka wazi ni kuhusiana na afya ya Neymar Jr. Amekuwa ni mchezaji ambaye mara nyingi anatumikia zaidi kitanda kuliko kutumika uwanjani. Imekuwa ni moja kati ya kikwazo ama wasiwasi mkubwa kwa Hansi Dieter Flick. Mpaka sasa hajajua ni kipi aamue. Lakini kuna taarifa za ndani kabisa ambazo zinadai ya kwamba Barcelona walichokiweka kwake ama target ambayo wameweka kwake kwa Neymar Jr inabidi afikishe walau mabao 15 kama sehemu ya ushawishi wa klabu hiyo ya FC Barcelona kuweza kumchukua Neymar Jr ili msimu ujao wa 2025-2026 aweze kurejea katika dimba la Camp Nou. Neymar Jr yuko tayari kupunguza mshahara wake ili aweze kujiunga na wafalme hao kutokea Catalunya, FC Barcelona. Lakini lengo la Neymar kurudi Barcelona ni kuhakikisha kwamba anakuwa fiti zaidi kuelekea World Cup ya 2026 itakayofanyika pale katika taifa la Mheshimiwa Donald Trump.